Maisha ya mwanadamu yanategemea sana umeme. Kwa umuhimu huo, serikali imeamua iwaletee ndugu watu wananchi wake wa Fundo umeme na nyie mtumie.
Dr. Shein ameyasema hayo mara baada ya kuzindua umeme katika kisiwa cha Fundo kilichopo jimbo la Gando, mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kutimiza miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Rais Dr. Shein amesema kuwa ukosefu wa huduma hizo unadumaza juhudi za wananchi katika kujitafutia maendeleo, kwani umeme ni msingi wa maendeleo. Hivyo ametoa nasaha zake kwa wananchi wa kisiwa hicho kuongeza kasi, ari na hamasa ya kutafuta maendeleo, hasa kujishughulisha na miradi ambayo walishindwa kuifanya kwa kukosekana nishati hiyo. Aidha, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa viongozi wote wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira pamoja na shirika la umeme ZECO na bodi yake kwa kuwa wepesi wa kutekeleza maagizo yake kwa kusimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi kwa kipindi kilichomalizika na kilichopo hivi sasa cha 2015-2020.
Ibara ya 96 ya ilani ya CCM inaeleza ili kuimarisha sekta ya nishati ambayo inajumuisha umeme, nishati mbadala, mafuta na gesi asilia. Katika kipindi cha miaka ijayo 2015-2020, SMZ, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, chini ya uongozi wa CCM itatekeleza yafuatayo. Kwanza, kuimarisha shughuli za usimamizi wa huduma za umeme na usambazaji wa nishati hiyo mjini na vijijini, vikiwemo visiwa vidogo vidogo ambako wanaishi wananchi wa Zanzibar.
Dr. Shein ameeleza kuwa hivi sasa serikali imeshafikisha umeme katika visiwa 7 vya Zanzibar, ambapo visiwa hivyo ni Tumbatu na Uzi kwa upande wa Unguja na Kojani, kisiwa Panza, Makongwe, Mwambe, Shamiani na Fundo kwa upande wa Pemba.
Tuna mpango tumeubuni wa kutafuta vyombo vya kusaidia visiwa vyetu vya usafiri. Tumelizungumza serikalini na ilikuwa tuanze mwaka huu wa fedha, lakini kidogo tumeakhirisha. Kwa hivyo tutatekeleza mpango wetu.
Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Salama Abutalib amempongeza Dr. Shein kwa kuwa makini katika kutekeleza ahadi anazoziahidi kwa wananchi, huku akieleza mashirikiano makubwa yaliyopatikana kutoka kwa wananchi.
Kwa hiyo kwanza naomba kutanguliza shukrani za wanafundo kwa kuwa walinituma na wameniambia niziseme mbele ya hadhara hii, kwa hiyo naomba niziseme. Lakini naomba nikushukuru binafsi kabisa kabisa ndani ya miaka 54 ya Mapinduzi kukubali kuja kuzindua ile ahadi ambayo isema. Na kweli Dr. Shein uko makini sana. Uko makini, lakini unawapenda wananchi wa Zanzibar, kwa sababu kila unachokisema siku zote huwa unakitekeleza. Na hii ni uthibitisho mkubwa kwa sisi wananchi wa Zanzibar, tunaona maendeleo na ahadi za Dr. Shein zinavyotekelezeka.
Mapema katibu mkuu wa wizara hiyo Al-Khalil Mirza akaelezea mradi huo wa usambazaji wa umeme katika kisiwa cha Fundo.
Serikali imetoa moja kwa moja bilioni 1.7 ambao asilimia 30, asilimia 83, na ZECO imechangia milioni 302 ambayo ni asilimia 17. Kwa mchanganuo huo, Mheshimiwa, huu ni mradi uliotekelezwa moja kwa moja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kazi zote za upelekaji umeme kisiwa cha Fundo zimefanywa na kusimamiwa na wataalamu wazalendo wa shirika la umeme ZECO. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wafanyakazi wa ZECO kwa jitihada kubwa waliochukua hadi kukamilika kwa mradi huu.
Nao wananchi wa kisiwa hicho wametoa pongezi kubwa kwa Rais Dr. Shein kwa kutimiza ahadi hiyo ya kuwapelekea umeme na kumwombea dua Mungu ampe nguvu zaidi ili azidi kuendelea kuwasaidia wananchi wake anaowaongoza.
Furahia tu tena vizuri sana, na furahia vizuri sana, waje tena na waje na waje kwa wingi, na sisi inshallah tutawapokea.
Kutoka katika kisiwa cha Fundo, jimbo la Gando, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.